Mpenzi mtazamaji, kipenzi cha runinga yako pendwa, runinga ya RONNY TV. Mwanzo ni kushukuru kwa kuwa nami wiki jana ambapo tunazungumzia mgeni wetu Frederick Mwitiriri, askofu mwenyewe ambaye alitupambia makala yetu na kututengenezea masuala ya wiki ambayo imepita. Na pili, sitakosa kukushukuru kwa kuendelea kusubscribe, kufinyereza na kubonyereza, kufuatilia kurasa za runinga ya RONNY TV ukiwemo ule mtandao wa YouTube ambapo unanipata @RonnyTV, Facebook ni @RonnyRegan na page ni RONNY TV, na zaidi kwenye Instagram @RonnyRegan5, na wale ambao wanapenda masuala ya Twitter ama mnasema Twitter nyinyi wenyewe kama wana kimombo, unanipata @RonnyRegan10. Mambo yamekuwa ni mengi zaidi, tumeshuhudia hapa pale hapa kule, kura za Kiambaa ambapo kule kwingine Muguka, yote tu ndio mambo ambayo tuliyaona, lakini yote tushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kuendelea kupumua, kuwa hai, na wale ambao wamechukua tahadhari ili kujizuia dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona, nasema heko na hongera zaidi. Nikwambie vipi, leo hii ndio siku zaidi ya siku, siku kubwa zaidi ambayo nimekualikieni, nimekuleteni mgeni ambaye mlimuhitaji, mlimuomba, nami nikasema kwamba nitawatendeni haki. Namzungumzia nani? Huyu ni askofu, ni mwanahabari mtajika ambaye ametamba katika nyanja mbalimbali, sio redio tu, sio runinga tu, mambo ni mengi zaidi ametekeleza. Ukifuatilia kurasa zake za kijamii utapata ametekeleza mengi zaidi. Ni hivi majuzi tu tumeona akijishindia tuzo kadha wa kadha ambazo mwenyewe binafsi atakuwa anakuelezeni ndani ya runinga ya RONNY TV. Namzungumzia nani? Ni Papa Askofu Anthony Ndiema, mwanahabari mtajika ambaye ametamba katika nyanja mbalimbali. Askofu.
Askofu, hilo jina ni nzito sana eh. Unajua askofu ni mtu ambaye ana makanisa mbalimbali. Sasa sijui yangu yako wapi, sijayaona kweli.
Makanisa yako ni mengi ndani ya Tukuza, alafu mwanzo kabla nije nifike hapa kwa ambalo hivi tumezindua Sunday Best, watu walikuzoea kwenye Tukuza, kwa hivyo kanisa lako lianzia kule, na ndio niseme kwamba wewe ni askofu.
Ni mengi. Ehe. Yes. Naam.
Ukitembea huku nje ama ukiona nimeweka picha yangu na Ndiema kwenye mitandao, swali la kwanza watu wanauliza, Tukuza ilienda wapi?
Naam. Aha. Swali la hilo ndo swali sasa.
Tukuza ilienda wapi?
Tukuza ili naam.
Nikawa na bwana anaitwa ni Sami Komen, akawa ananiuliza siku nyingine, tulikuwa natokea Kitengela.
Naam.
So tulipofika pale Syokimau nikamwambia Ndiema sijui anaishi wapi, lakini wanasikia ni somewhere tu hapa hapa.
Mahali. Ehe.
Akana swali la kwanza aliniuliza, yuko wapi na mke wake? Kwa sababu nakumbuka nilimjua zaidi, mimi sikuwa naenda kanisani ule wakati.
Naam.
Kanisa langu lilikuwa ni Tukuza.
Aha.
Natamani uniulizie swali hilo swali, na leo hii pengine utamjibu.
Misimu na majira ya maisha tu. Tukuza ilikuwa na wakati wake. Nafikiri ilianza mwaka 2012, 2012. Ikachukua muda wake, ikafanya vizuri wakati wake. Baadaye yule kaka tulokuwa naye Kroba akasafiri kwenda Afrika Kusini. Kipindi kikabadilika, DJ mwingine akaingia, Sadika akaingia. Ikachukua mkondo tofauti kidogo. Tukaendelea naye, kisha msimu ukafikia mwisho.
Ukafikia mwisho.
Haukufikia mwisho, ulitia wahitaji ile pause. Si kikomo. Break tu.
Mkachukua pumziko.
Pumziko fulani. Yule kaka aliporudi, tukaipatia face mpya kidogo inaitwa Sunday Best. Tukaanza kuikuza mdogo mdogo tu. Ilipokuwa inaanza sasa kuchukua mkondo, COVID ikaingia.
COVID.
Sasa kikomo pale.
Askofu, shikilia hapo kwa COVID. Kanisa lako ndilo hilo. Sasa ndio maana ya askofu.
Naam. All right.
Simoni imekuwa ni safari.
Imekuwa safari.
Anthony Ndiema, mwanzo Ndiema kwa yule ambaye pengine anataka kujua chimbuko lako, mizizi yako, mnaitwa tracing your roots.
Naam. Aha. Right.
Ndiema ni nani, mzao wapi, katokea wapi, mtoto ngapi kwa familia, watoto wangapi?
Aha. All right. Nimezaliwa Mukumu Hospital, Kakamega. Lakini nimelelewa kule Western Kenya. Babangu alikuwa na bado hata leo anafanya kazi katika kiwanda cha karatasi Pan Paper. Webuye. Ni mhandisi, engineer. Hadi sasa yuko pale, ameanza kufanya kazi pale 1980, chuma ya zamani eh? Mamangu alikuwa anafanya kazi katika hospitali moja ya kimishonari inaitwa Lugulu Mission Hospital.
Kwa hivyo mimi nimelelewa Lugulu na Webuye. Nimeenda katika shule ya msingi ya Lugulu Boarding Primary School kuanzia chekechea hadi darasa la 8. Baada ya darasa la 8 nikaenda Friends School Kamusinga, kidato cha kwanza hadi kidato cha 4. Kisha baada ya pale nikajiunga na chuo kikuu cha Kenyatta kusomea ualimu. Kwa hivyo pale Lugulu na Webuye tulikuwa tunaishi pale haswa kwa sababu ya kikazi, wazazi. Lakini kwetu halisi, kwetu nyumbani ni Trans Nzoia, sehemu moja inaitwa Saboti. Hapo ndo nyumbani.
Saboti.
Yes. Kwa hivyo sasa hivi mamangu aliretire, kwa hivyo kule ndo nyumbani kabisa. Nikitoka hapa nikienda kule kule ndo nyumbani.
Saboti.
Naam.
Huko ndio umejenga mansion yako nzuri.
Ah, mna mansion. Leta siasa ile kweli. Wacha
Unajua wengi wanasema work in total silence, eh?
Naam.
Wewe unafanya mambo yako katika siri, lakini mwisho wa siku yanapokuwa ni kama ile mbegu ambayo imetiwa mchangani, inaota katika siri kabisa, ikijitafuta, inapochipuka basi
Ah. Na chipuko mzuri.
unaona basi imependeza kweli, mandhari yanakuwa ni safi.
Amina, tunashukuru.
Ndio siri yako Ndiema.
Ni safari. Nafikiri kila mmoja anajitafuta. Kikweli tu nitakueleza Ronny kwamba hata mimi bado najitafuta. Kuna hatua ambazo nimepiga, nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini nina makusudio fulani ambayo ningetamani sana, kuna vitu ningetamani sana kufanya nikiwa miaka 70 nikijaliwa na uhai, nikiwa miaka 80 nikijaliwa na uhai. Kwa hivyo ni safari, ni nafikiri ndo ni sasa nusu ya miaka 80. Kwa hivyo nina safari ndefu na nashukuru Mungu manake barabara imeonekana kwa njia fulani. Kuna wakati ambapo sikuwa na uhakika kabisa ya kile ambacho nilikuwa nifanye. Manake nienda kusomea ualimu, nikiwa shule ya upili nilitaka kuwa architect. Manake kwetu watu wamechukua hiyo laini, ndugu zangu wawili ni wahandisi, engineers. Kwa hivyo tulikuwa tumechongwa kwenda njia hiyo, mimi nikataka kuwa architect. Manake kuna art pale na kuna uhandisi pale.
Kuna wahandisi pale.
So sikujua nikiingia chuoni, nikasomea ualimu, nikiwa kidato cha 4 nikatamani sana kazi ya redio. Na kwa hivyo bado nashukuru manake niliingia kwenye media. Story nyingine very interesting, safari nyingine. Lakini naendelea kujitafuta na nashukuru Mungu bado najitafuta.
Bado najitafuta. Mtazamaji, kumbuka show hii ama mahojiano haya hashtag ni moja tu, SemaNaRonny, na jinsi nimekueleza kwenye mitandao ya kijamii, basi hali ndio hiyo, ndio mwanzo tu, mkoko unaalika maua. Na kumbuka mahojiano haya, kipindi hiki kinaletwa kwako moja kwa moja kwa hisani ya Beisan Kenya. Wanakueleza kwamba where your needs our priority. Nambari ya simu unaipata pale, lakini sijui ni nini ambacho wanauza, sijui nini ambacho wametuleteni, lakini nitakuwa ninakufungulia kifurushi hiki. Ndiema mwenyewe kama mgeni wetu adhibitishe, Ndiema tutolee tuone.
Kuna kitu hapa.
Tuone kama kuna kitu ndani.
Ala, nahisi kuna vitu vizuri hapa.
Toa yote tu.
Aha, all right. Maji ya Zamzam.
Zamzam. Ndio mnaita sharubati hii.
Sharubati, sio? Wow. Acha nione kuna vitu kadhaa hapa.
Kuna vitu.
Aha. Aha.
Kuna mambo
Kuna mambo mambo. Haya yote ni jamani.
kwa hisani, kwa hisani ya Beisan, eh?
Nzuri. Beisan, lovely.
Bas, ndio hawa sasa.
Aha. Wow.
Falsafa ya Beisan, eh? Wanakueleza kwenye mitandao ya kijamii, ukiwafuatilia unapata kila kitu mbashara na njia moja kwa moja.
Naam.
Kwa hivyo Askofu, kwa hizi tatu wewe flavor gani ndio test ya kwako?
Naam. Naona hino. Hii inaonekana ni mango, sio?
Aha.
Inaonekana.
Aha.
Hii inaonekana ni kama ile tropical. Yaani mkusanyiko wa vyote.
Kwa hivyo hii ni kala gani? Wanasema men are colorblind. Wacha nione leo Ndiema.
Oh my goodness.
Ndiema, hii ni kala gani?
Hii ni kama purple.
Aha.
Nafikiri inakaribia purple hii.
Aha.
Wacha tuseme hivyo tu.
Aha.
Naam.
Alafu hii
Hii ni manjano. Nafikiri ni yellow hiyo. Hii inakaribia orange.
Yellow lakini kwa umbali.
Kwa yellow kwa umbali. Mayai kwa umbali. Hii nafikiri ni kama orange hivi. Naam.
Kwa hivyo tutakapokuwa tunafika tama ya tamati ya kipindi hiki,
Yes.
hii ni yako utapelekewa na familia.
Jamani. Ala, kikweli. Unajua napenda juice sana. Kwa hivyo nafikiri ni juice hii.
Na kizuri ni kwamba wanafanya delivery within Nairobi. Na si juice pekee, fresh fruits, kila kitu, nyama, ukihitaji ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kuku, kila kitu ambacho unahitaji.
Wow. Naam.
Yaani kwa ufupi mapishi yako jikoni, Beisan Kenya ndio mpango mzima wanakutetea kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa.
Wow. Wanakushughulikia. Naam. Wow. I love it.
Askofu, kwenye mitandao ya kijamii tukufuatilie vipi?
Unanipata kwenye Facebook ni Anthony Ndiema. Anthony iko na H. Unaweza pia kusema Anthony.
Anto ama Anthony. Lakini kuna ule msikilizaji wanasema Anthony.
Anthony Ndiema. Ando ama Handon. So kwenye Facebook ni Anthony Ndiema, kwenye Twitter na Instagram unanipata kwenye @AntoNdiema. Anto Ndiema. Pale tutapatana, tutazungumza, tutafanya mambo tu. Naam.
Na unajua kizuri nafurahia ni kwamba mdhamini mwenyewe Mr.
Aha.
Brian anasema kwamba anafuatilia moja kwa moja na hangesubiri zaidi ya hapa, ndio maana alisema haya mahojiano yaje haraka upesi.
Yes. Naam, mimi nafikiri mwanzo nitachukua hizi contacts Beisan Kenya. Napenda sana hizi juice. Kwa hivyo washapata mteja.
Bas. Mteja ashapatikana.
Mteja ashapatikana. Delivery zifanywe mara moja, sio?
Haraka upesi. Kwa hivyo Askofu, wewe sasa safari yako ya shule ya upili tunakupata wapi?
Naam. Friends School Kamusinga. Miaka ya kitambo kidogo. Nilianza 1996.
Askofu.
Millennium ile. 1996.
Unajua 1996 inamaanisha nini kwangu?
Labda ulikuwa darasa la kwanza, ulikuwa umeingia shule kweli?
Ndio nazaliwa?
Ndio unazaliwa? My goodness. Sasa heshimu, heshimu.
Na birthday yangu inakuja haraka upesi pia.
Aha.
Ndio mwezi wa birthday yangu.
Ndio mwezi huu.
Ndio mwezi huu.
Mwezi wa saba, wa nane?
Mwezi wa saba huu.
Mwezi wa saba. Tarehe ni ngapi?
Mwezi wa saba. Inakuja. Nitakufahamisha.
Tutaisema baadaye, sio?
Tutaisema baadaye.
Alright. Kwa hivyo shule ya upili pale Friends School Kamusinga nilikuwa na low self esteem. Sikuwa mtu najiamini kabisa nikiwa shule ya msingi. Nilikuwa na matatizo fulani ya kiafya ambayo yalifanya niwe mtu ambaye hajiamini, mtu ambaye anajidharau kwa kiwango fulani. Wenzako wanakuona wanasema da, hapa iko shida. Lakini nashukuru Mungu, mamangu alikuwa wa msaada sana, alikuwa ananiombea, ananizungumzia, wazazi wangu wakawa wananitia moyo, wanasema endelea kupigana, tia bidii, shetani aibike. Na mwishowe mambo yakawa sawa. Kwa hivyo nashukuru, ilikuwa ningefanya vizuri zaidi, lakini kwa sababu ya matatizo yale hali haingeniruhusu.
Hali haingekuruhusu.
Lakini hivyo hivyo nilipita vizuri, nikapata nafasi ya kwenda chuo kikuu cha Kenyatta. Nilikwambia nilitaka kuwa architect, lakini sasa haikuwezekana. Ikabidi sasa nichukue shahada ya ualimu, Bachelor of Education Arts, English Literature. Yeah. So nikafanya mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, nikielekea mwaka wa nne nikawa nasikiza kituo cha Gospel Hope FM. Kuna mwanadada mmoja anaitwa Tina Nzuki. Alikuwa anatangaza vizuri sana. Nilikuwa napenda anavyotangaza. Nikasema kwa hivyo wakati huo nikiwa chuo kikuu nilikuwa nafanya drama. Nilikuwa nafanya narratives, nilikuwa mbunifu tu kwenye Christian Union. Kwa hivyo nilikuwa nafanya mambo hayo yote. Kwa hivyo hiyo amekuwa mtu ambaye yuko kwenye drama na kuwa mtu ambaye pia anasikiza radio, nikaanza kutamani media. Nikaanza kutamani, nikasema siku moja ipo siku, ipo siku.
Ipo siku. Ipo siku.
Na nisikudanganye kaka, ipo siku.
Ipo siku.
Kila mmoja ana siku yake. Nitakuwa mtangazaji.
Ukajiambia.
Nikajiambia.
Ukajiita kikao. Mtazamaji, hapo kwa ipo siku ndio tunachukua pumziko fupi, tuingie madukani tulipe bills. Tunarejea muda si kitambo. Hii ni Runinga Ronny TV.
Naam, karibu tena sehemu ama baada ya kuchukua pumziko fupi ambapo askofu alikueleza kwamba ipo siku, na hiyo siku ndio ilitupeleka katika pumziko fupi. Tunarejea. Kumbuka mhisani na mdhamini mkuu wa kipindi hiki mahojiano haya namzungumzia Beisan Kenya. Kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook hadi kwenye IG unaopata @BeisanKenya. Fanya oda yako, delivery wanakuletea hadi mvunguni mwa kitanda chako ukihitaji bila shaka. Askofu Ndiema, hapo kwa ipo siku
Naam. Naam. Nikajiambia ipo siku nitakuwa pale na Mwenyezi Mungu ni nani. Kwa hivyo tukiwa katika mwaka wa mwisho tukatengeza event moja inaitwa Careers Day. So nilikuwa kwenye committee ya kupanga. So tukapanga nafikiri siku za mwisho tu za nikiwa namalizia campus. Tukawaita professionals mbalimbali tu, watu wale wako kwenye NGO world, wale wako kwenye accounting, sehemu mbalimbali, na ni watu wazito kabisa. So asubuhi tulikuwa na kikao cha watu wote, so wakatuzungumzia. Kisha baadaye mchana sasa tukaingia katika vikundi. Kulikuwa na kikundi kimoja kinaitwa yani cha media, watu ambao wanataka kufanya media. So mimi kwa sababu nilikuwa kwenye committee, nilikuwa nazunguka nikiangalia kupanga mambo. Sasa nikajipata kwenye kile chumba, nikapata kulikuwa na watu wawili tu. Nikasema hapa ni kwingine watu ni wengi, zingine zina watu 70, 100. Nikasema kufunikia aibu ya committee ya Christian Union, wacha niingie hapa kwenye media. Nilikuwa naingia kufunikia aibu, sikujua nina kanyaga kwenye destiny yangu pale pale.
Destiny,
Kwa hivyo yule bwana akazungumza pamoja nasi, anaitwa Peter Anaminyi. Akasema by the way, siko hapa tu kuzungumza, niko hapa pia kutafuta talanta. Nani angependa kuingia kwenye media?
ukainua mkono,
Kainua mkono, nikasema mimi nataka sana, natamani sana kufanya redio. So alikuwa ndio mkurugenzi mkuu wa redio kadhaa, mojawapo wa redio ilikuwa ni Baraka FM kule Mombasa. Akasema nasafiri kwenda Afrika Kusini, nitarudi. Nikirudi zungumza nami. Mimi singesubiri mwezi mzima uishi. Kesho saa 5 asubuhi, ujambo, good morning Mr. Naminyi, my name is Ndiema. We met yesterday. I said, yeah, I remember I told you let's talk after 1 month. Haya, hiyo ikaisha. Nikamwambia, nikasema sawa. Kesho yake mwendo wa saa 5 tu nikachukua simu. Nasikia naashwa bana. Kuna opportunity hapa. Hello Mr. Naminyi, I spoke to you yesterday. My name is nilikwambia let's talk after 1 month. Tulia.
tulia.
Siku ya tatu same time bado naashwa.
Yaani kungoja huwezi, kuna ule mshawasha tu,
Siwezi kusubiri maanake naona opportunity itaponyoka. Mwendo wa saa 5 nikasema hapana, sitapiga. Ilifika saa 8 singeweza, nikachukua simu. Hello, good morning. I know I have been calling you. My name is, akaniambia Ndiema. I told you, looks you like you're very persistent. Go to Mombasa. You'll find a lady called Sheila. She runs a station called Baraka FM. Go talk to her. I'll put in a good word. Mimi na kakangu moja anaitwa Njoro. Njoro sasa ni mkubwa, one of the heads of creative pale Radio Africa Group. So mimi na Njoro tukasema nafasi ndio hii, tufanyeje? Hatujafanya teaching practice, ndio ilikuwa jambo la mwisho. Tukasema basi si tuende Mombasa tutafute shule ya teaching practice, tukitafuta hii opportunity. Hivyo hivyo ndio tulivyofanya. Tulipomaliza shule wiki, a few weeks after that, sisi tukafunga safari kwenda Mombasa. Hatujui yoyote Mombasa, hatujawahi kwenda, na tukaenda na proposal. Tulifika Mombasa, of course tuka settle down, tukaenda Baraka FM, tukampata Sheila. Tulikuwa na proposal, tumesema vitu ambavyo tutafanya hapa ambavyo havijawahi tendeka. Hatujawahi kusikia hiyo stesheni, hatujui media, yani imani tu ilitusukuma.
imani tu.
Akatuambia okay, you look very confident. Akatuambia ingieni ndani ya studio mrekodi. Tukampata kaka moja anaitwa Justus Mwakideu. Alikuwa busy, kakake Mwakideu yule mtangazaji pia.
Brother yake Mwakideu huyu, namanya
Justus akatuambia ako busy, tulieni kidogo nimalize kitu alafu mje. Hizo dakika chache tulizopewa ndio ilikuwa make it or make it.
Tukasema acha tufanye drama. Mimi ni kaka mmoja ametoka Rift Valley, yeye ametoka Ukambani, tumefika Mombasa mara ya kwanza. So tukaingia kwenye studio tukafanya comedy. Piga comedy tukarudi nje kusubiri. Tuliitwa baadaye kwenye room, watu wameketi. Ile comedy ikachezwa ndugu yangu. Yani unasikia kutoroka, lakini uko hapo ndani. Baada ya kumaliza kucheza, watu walipiga makofi. Sheila akatuambia tumekuwa tunatafuta hii. Na kuanzia hiyo siku tulikuwa tunaenda shuleni kufunza asubuhi mpaka saa 10. Saa 10 kule Mtwapa, saa 10 tunafunga safari tunaenda kwenye studio mpaka saa 4 usiku. Tulipomaliza teaching practice shuleni tunapewa kazi, stesheni inatupatia kazi. Of course tulichagua kazi ya stesheni. Na ndio mwanzo sasa wa kuingia kwenye media. Nikawa kule miaka mitatu, nikatoka kule nikaja Hope FM miaka 2, kisha nikaenda Standard Group, nimekuwa kule kwa muda.
Askofu pale Baraka, na kufuatilia sana kwamba pia ulipopata hiyo nafasi kuna vipaji vingi sana ulivitambua akiwemo Mwende Macharia.
Naam. Hapo ndio tulikutana na Mwende. Alikuwa binti mdogo sana.
Ukamwambia una sauti.
Kuna sauti, una sauti.
Una sauti.
Mwanzo walinialika niwe nafikiri kama board member walikuwa na club fulani inaitwa Diani Abstinence Club. So tukakutana, nikamwambia una sauti nzuri, hebu jaribu kufanya hii advert. Na ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kabisa kufanya advert na kwenda kwenye redio. Na tukaanza kukuzana tu mdogo mdogo tu. Na nashukuru manake namuona na I'm very proud of her.
Yaani kipaji kilitambulika ndani yako na wewe pia ukatambua kipaji ndani ya mtu pale pale.
Naam. Kabisa, muhimu, muhimu sana.
So askofu, baada ya kutoka Baraka FM,
Nikaja Hope FM, nikafanya kipindi cha Kiswahili kinaitwa Shangilia, one of my best programs ambazo nishawahi fanya, Shangilia.
Shangilia.
Kisha nikatoka pale baada ya miaka 2 ndo nikaenda Standard Group. Radio Maisha ilikuwa inaanza tu.
Askofu, hapo kwa Hope FM sijui mbona unanikimbiza kasi.
Naam.
Nilitaka unipatie mazingira ya pale Hope, eh?
Aha. Naam. Nikiwa Baraka FM hakuna kitu ambacho sikufanya. Nilikuwa comedian.
Askofu alikuwa mwigizaji?
Nilianza mimi na uigizaji, nilikuwa na kipindi cha comedy.
Askofu, tuonyeshe kidogo. Tazama kamera hii.
Amna, wajua wajua sasa huwezi kumwambia mwigizaji nichekeshe.
Unakumbuka nini? Ni kitu kinakuja tu.
Manake kinakuja tu, unaona ushacheka bana. Ndio hivyo sasa.
Okay.
Hakuna kitu. Nilikuwa sports anchor, nilisoma habari, nilikuwa kwenye creative desk, niliuza, tulifanya promotions, mauzo, kila kitu.
Mauzo.
Yaani hakuna kitu ambacho sikufanya kwenye redio. Lakini nilipokuja Hope nikawa mtangazaji tu. Nilikuwa na very easy time, kipindi cha saa 7 hadi saa 10. Kwa hivyo nilikuwa naingia kazi saa 4. Lakini nikiwa pale Hope siku ya kwanza kutangaza, nikakumbuka nikiwa Kenyatta University. Ipo siku.
Ipo siku.
Ipo siku.
Hiyo ndio huwa ni kauli yangu haswa kila siku wanasema ipo siku.
Na nikakumbuka kuna wakati nilitamani sana kuwa mtangazaji katika kituo hiki cha Hope.
Cha Hope ukiwa Kenyatta
Ilikuwa ndoto kubwa sana. Mimi sasa huyu nimefika jamani. Ipo siku, lakini ndoto hazifiki mwisho. Ndoto zinazaliwa kila siku.
kila wakati.
Sasa huo ukawa mwanzo wa ndoto nyingine kuzaliwa. Na ndio maisha yakaendelea. Baada ya miaka kama miwili unusu nikashinda tuzo moja.
Pale Hope tu.
Sasa ni hilo tuzo lilikuwa ni tuzo la Hope, lakini nilishinda nikiwa nime resign a week. Kwa hivyo kama wiki iliyopita nime resign, wiki hii ndo Groove Awards nikashinda lile tuzo. Kwa hivyo ilikuwa ni tuzo la Hope.
La Hope.
Naam. Na ndo sasa nikaenda sasa Radio Maisha kama assistant programs controller kwenye radio. Kituo kilikuwa kinaanza kabisa. Nakumbuka ndo nilikuwa mtangazaji wa kwanza kwenye Radio Maisha kuzungumza. Asubuhi moja
Yaani mawimbi ya 102.7 yalipozinduliwa, mtu wa kwanza kwenda hewani.
yalipozinduliwa kwenda hewani ni Ndiema. Ilikuwa inaitwa Sikiza Uone, ndio ilikuwa tagline ile.
Sikiza uone.
Nakumbuka ilikuwa ni siku moja, nafikiri tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2010. Asubuhi mapema tumepanga miezi yote.
Asubuhi saa 10 ile batoni ikafinywa. Na nakumbuka maneno yangu ya kwanza kabisa. Naam.
Kamera ndio hii.
Mbinu yaitwaje? Sasa ndio hivyo imefinywa, batoni imepanda juu. Mbona hiyo methali inanitoka bwana.
Ile fedha imepandishwa. Ehe.
Fedha ishapanda.
Ehe. Alafu
Mbiu ya mgambo ikilia, jamani kuna jambo. Na jambo ndio ishafika. Yaani mkoko umealika maua, karibu sana ndani ya stesheni mpya kabisa, stesheni ya Radio Maisha. Sikiza uone mambo makubwa tumekuandalia tu, utakuwa unapata kila kitu, burudani, habari za kuaminika, na pia utakuwa unapata kuwa inspired tu hapa ndani ya Radio Maisha. Sikiza uone. Hapo ndo tulianzia. Na sasa
Askofu, na sauti yako haung'ang'ani bana. Hausumbuki, uteseki kama sisi bana.
hapana, wewe ni mtangazaji mzuri sana.
Ipo tu imetulia na ina uzito wake na upako. Na hapo ndio safari ya safari ikianza.
Amina. Safari ya safari ikaanza. Ilianzia hapo. Baada ya mwaka mmoja nikatazama nikasema, mbona KTN hawana kipindi cha runinga? Mimi sikuwahi nimefanya runinga kabisa.
Maisha yako yote yalikuwa ni redio.
Maisha yangu yalikuwa redio na nilikuwa napenda redio sana. Nakumbuka nikazungumza na mkubwa wa kitengo cha televisheni. Nikamwambia, mbona hamna kipindi cha runinga? Akasema, unataka kufanya? Nikamwambia, okay, sawa. Nikamwambia, lakini mimi siwezi kufanya runinga. Basi mbona msilete kamera kwenye studio ya redio?
Ya redio.
Na ndio pia tukazindua ile Radio Meets TV.
Ehe.
Hapo ndio ukawa mwanzo. Tulikuwa tufanye kipindi na mwanadada mmoja anaitwa Fresha Irungu. Siku chache kabla ya kufanya kipindi akapatwa na jambo, Mwende akaingia kufanya kipindi. Nafikiri siku mbili tu kabla ya kipindi kuanza, Mwende akaingia kufanya kipindi. Na ndio ukawa sasa mwanzo wa Tukuza. Kaka, wacha nikueleze. Kuna cameraman mmoja yuko mpaka leo, tukifanya ile promo, tukishoot promo, aliniambia hivi, aliniambia, wewe unataka kufanya kipindi cha TV? Haiwezekani. TV na watu wake.
Unamkumbuka kwa majina Askofu?
Namkumbuka kabisa.
Ama tutabana?
Hatutabana majina. Yuko mpaka ni cameraman sasa na ni rafiki yangu sana. Sijui kama anakumbuka, akaniambia huwezi.
Wa TV na wenyewe
Televisheni ina wenyewe. Na mwanzo mtu wa rangi yako hii bado ina wenyewe, wana urembo wa aina yake.
bado bado sana.
Kwa hivyo wachana nayo. Na hapo hapo nilisema shindwe, riswa kabisa.
I'm going for it.
I'm going for it. Baadaye akaja akasema, kumbe ulikuwa serious. Haya, kipindi kizuri. Okay. Kwa hivyo kuna watu hawatakuamini katika hii safari. Wengine watakuvuta chini, wengine watakwambia wewe huwezi, hamna chochote hapa. Lakini wewe jiamini, muamini Mwenyezi Mungu.
Jiamini. Aha.
Inawezekana. Ni mianzo midogo lakini mwisho wake unakuwa mkubwa zaidi. Ndio safari ya Tukuza hiyo ikaanzia pale.
Ikianzia pale. Na hapo ndio sasa unatangamana na Mwende Macharia na DJ Krowbar.
Naam, na DJ Krowbar
Ilikuwa ni Tukuza ndani ya redio.
ndani ya redio,
Kipindi ambacho kilikuwa kinapeperusha kwenye redio na kwenye televisheni, ambayo uliambiwa bado.
kwenye redio na kwenye televisheni. Niliambiwa bado, lakini ilikuwa na umaarufu wake, ilifanya mambo yake, ilikuwa na uzuri wake na ilikwenda vizuri, nashukuru kwa wakati ule.
Kizuri ni kwamba haujipigi upato mwenyewe binafsi. Mashabiki wanakuzungumza sana Askofu. Wanazungumza sana ule ushirikiano wako na DJ Krowbar na Mwende Macharia, kwamba kipindi kilinoga na hadi leo hii kingali katika bongo za wengi.
Amina.
Na Askofu, sita kudanganya, ndani ya runinga ya RONNY TV hashtag ni SemaNaRonny, wanatamani sana Tukuza. Yaani wengi wanasema hata hilo jina lisibadilishwe, muregee na ile nembo, ile hashtag ya Tukuza.
Naam, turudi pale. Naam. Nafikiri ni wazo zuri.
Inakuwaje kufanya kazi na Mwende Macharia na DJ Krowbar mwanzo?
Nafikiri ni DJ Krowbar bado tunafanya kazi naye, ni rafiki wa karibu sana, ni rahisi sana kufanya kazi naye. Mwende imekuwa muda hatujafanya kazi naye, ni rafiki. Tumepoteza uhusiano kwa mbali, lakini wajua uhusiano ni wa kurudishwa tu.
Wakati aliingia kwa ile show yetu ya vijana.
Hamna neno na ni sawa kabisa. Ni vile pia wakati nilipoondoka Radio Maisha, yani full time, tulipoteza uhusiano kidogo naye, hatujatengamana sana, lakini bado ni rafiki.
Wajua uhusiano mwingine ni wa kuwasha tu na unarudi pale pale.
Mm. Aha.
Sijui itakuwaje na nachukua changamoto hiyo na uzito wa aina yake.
Aha.
Wacha tuone jinsi itakavyokuwa.
Askofu, kitazama kamera hii, sijui kama unaona hiyo picha, mlikuwa mmekonda, mmekondeana bwana, mlikuwa vijana barobaro.
Naam. Tulikuwa vijana, hamna yote alikuwa ameoa.
Kroba akiwa kwa t-shirt nyekundu, angalia.
Nilikuwa nisha. Naam. Naiona ile picha.
Unaiona vizuri?
Naiona kabisa shati nyekundu ina, kuna bwana mmoja alikuwa anatengenezea zile t-shirt.
Ehe.
Tulikuwa watu 500 MB, wacha siku hizi tuna 5 GB bana. Na Mungu ni mwema bana.
Ehe.
Ametusaidia, tumekuwa na tunamshukuru.
Mm. Mm. Naam.
Naam.
Askofu, naomba nikuregeshe nyuma kidogo kwa wakati mmoja. Hiki ndio kisa ndani ya maisha yako ambacho kidogo nitasema giza liliingia, lilikuwa ni giza totoro ndani ya maisha yako askofu, ukitokea kazini wakati mmoja.
Naam. Nilikuwa nafanya kazi pale Hope FM mwaka 2008 tarehe 28 mwezi wa 8.
Aha.
Nane nyingi.
Ngoja. 28 mwezi wa 8 2008.
Tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2008. Naam.
Ehe.
2 na 8 ndio ziko pale.
We.
Kwa hivyo nimetoka kufanya kipindi na nilikuwa bado vitu vyangu vilikuwa bado Mombasa, nilikuwa naishi na rafiki yangu Kawangware, so niende nichukue nile nichukue jampa kidogo nirudi mjini, nisafiri usiku niende Mombasa nilete vitu vyangu, maanake nilikuwa nimepata nyumba yangu. Nikishuka kwenye matatu namba 46 pale Kawangware, nikasikia bwana mmoja anasema mwizi, mwizi. So kila mtu anaangalia mwizi yuko wapi? Ah, mwizi ndo mimi bwana. Kabla hata mambo mengi hayajatendeka, kaja kanikanyaga hapa, nikaanguka chini. Sasa ile mob tunaita justice, but ni mob injustice situation. So watu wakaja, watu wengi tu, uwa mwizi, uwa, uwa. Na nilikuwa naomba wasilete taya, maanake wakileta taya ndo mwisho. Kabla sijamaliza kuomba nikaona taya ishaletwa.